Leo tumewaita wadau, tulianzisha mfumo wa Simiyu Model, leo tunaenda kufanya marekebisho na nyie mmetoa marekebisho ambayo wote kwa pamoja tutayasimamia ili kuhakikisha tunaboresha huo mfumo, na yale mengine ambayo tumeyaona hayaendani na kasi yetu tunayotaka, basi kwa msimu wa mwaka huu wa pamba tutayarekebisha, na wote tutasimamia sheria hiyo na hayo tutakayokubaliana. Lengo letu lilikuwa moja tu, serikali ipate, mwananchi apate, pamoja na wafanyabiashara mupate. Hatuna lengo la kusema mupate nyie zaidi wafanyabiashara na kuikosesha mapato ya serikali au halmashauri, lakini pia lengo letu kubwa ni kuhakikisha mfumo huu uwe na tija ya kumsaidia mkulima, msaidie mfanyabiashara, lakini pia saidie serikali, maana kukusanya ushuru wetu. Lakini nimefurahi baada ya kuongezeka kwa zao letu la alizeti. Mmeona alizeti mpaka mwaka huu tumepata tani 106,000 kutoka katika tani 50,000 30 hizo za nyuma, na haya yote ni kwa sababu ya kikao chetu kile cha mwaka jana kimeweza kuongeza tija. Lengo letu mwaka huu alizeti tukusanye tani 200,000. Pamba tunaenda tani 250,000, alizeti tunataka tani 200,000, na tunaweza. Na tunafanya nini? Tunaweza.